Za asubuhi, msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za Mawio. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022, sawa na mwezi 17 mfungo pili mwaka 1443 mwaka wa Kiislamu. Niliye tayari kukuunganisha na maripota wetu asubuhi hii ni mashirikiano ya mtangazaji Msham Juma, fundi mitambo Shawal Mohamed Sam, na haya ni mawio yetu ya leo.
Wanawatolea mapanga wale watu ambao wanakwenda kwa miguu na wanaotumia vipando vya maringi mawili.
Vitendo vikome, wazazi tuwe mwamko wa kuisimamia kesi mpaka itakapofikia.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi ndani ya kipindi hiki cha habari za Mawio. Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa isemayo mbwa wanaozurura na kuzagaa ovyo mitaani imekuwa kero kwa wanavijiji vya Kifinge kisiwani Mafia, na hatimaye usalama wa maisha ya watoto wanaoishi hapo unadaiwa kuwa hatarini kutokana na wingi wa mbwa hao. Tujiunge naye Khadija Waziri kutoka kisiwani Mafia kwa taarifa zaidi.
Usalama wa maisha wa wakazi wa kijiji cha Kifinge kisiwani Mafia na hasa watoto wadogo unadaiwa kuwa hatarini kutokana na wingi wa mbwa wanaozurura ovyo mitaani bila ya kuwa na wenyewe. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wazee hao wameeleza hali hiyo imekuwa ikitiribua mpango mzima wa masomo wa watoto wao shuleni. Vilevile muda wote wanakuwa wamejawa na mawazo kufikiria vijana wao.
Bado wale mbwa wanazagaa mitaani na wanatuharibia mpaka watoto wanakuja shule asubuhi, lakini mbwa wanawavurugiza, wanatuharibu mpaka watoto wanawakimbiza. Naiomba serikali mbwa hawa watafutie chanjo ya kuzuia uzazi, au hawa mbwa wasiongezeke zaidi kuja kutuharibia watoto wanakwenda mashuleni asubuhi.
Serikali naambia tusaidie, matatizo mengi hapa Mafia bado tunayo.
Halil Mohamed ni mwenyekiti wa kijiji hicho, hapa anatolea ufafanuzi suala hilo.
Na tumejaribu kulifuatilia, lakini yule ambaye mtaalamu wa kuwapiga wale mbwa maana yake hatumpati, lakini risasi ofisi ya kijiji zipo, maana yake kwamba ni mtaalamu tu mtu wa kuwapiga wale mbwa, ndio changamoto iliyokuwa. Naambia serikali kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza kuifanya shughuli hiyo, maana yake atusaidie, ili mradi kwamba tupate kule nini, maana tushatumia mgambo wote ambao wanaweza kupiga, lakini wamekataa zoezi hilo.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kifinge kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Naye Juma Ture anakuja na taarifa ifuatayo.
Kijana Mwalimu Hamad Batwana mwenye umri wa miaka 30 aliyejifanya jabari kuvunja nyumba usiku na kuiba ameanza kuonja machungu ya sheria kwa kupelekwa rumande baada ya kupandishwa mahakama ya mkoa wa Mwera kwa tuhuma ya kutenda makosa hayo. Mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Saleh amedai mbele ya hakimu Ahmad Jumbe Marika kwamba mtuhumiwa huyo amedaiwa kutenda makosa hayo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 12 na dakika 40 za usiku huko Unguja Ukuu Kaipwani, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo alipatikana amevunja nyumba ya kuishi ya Salama Abdallah Abdallah, ikiwa ni kosa la kwanza, na hatimaye kutenda kosa la pili la wizi kwa kuiba shilingi 630,000 mali ya mwenye nyumba huyo. Baada ya kusomewa makosa hayo, amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ambapo amekataliwa na mahakama kuamuru aende rumande hadi tarehe 21 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti habari za Mawio, ni mimi Juma Ture.
Na polisi jamii inamshikilia kijana mmoja Saidi Haji Shaban mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Mwanakwerekwe baada ya kupatikana na bangi misokoto 50 na nyongo 6 pamoja na kufanya vitendo vya kihalifu. Tujiunge naye Salma Hamisi kwa taarifa zaidi.
Polisi jamii shehia ya Sokoni kwa kushirikiana na polisi shehia juzi wamefanikiwa kumtia mikononi kijana Saidi Haji Shabani mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Kwerekwe C, mmoja wa vijana wanaodaiwa kuwa ni wabobezi katika vitendo vya kihalifu ikiwemo uporaji na wizi, hali inayowaweka roho juu wananchi wa hapo. Mmoja wa polisi jamii waliofanikisha kumkamata kijana huyo anaeleza.
Mnamo saa 5 za mchana Fanya doria na tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na bangi misokoto 50 na nyongo 6 wanaofanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu tayari watu wameshawakanya sana, lakini hawasikii, wanafanya wenyewe wanayojua kuyafanya. Sasa jana ndo katika kufanya doria hiyo ndo amekamatwa. Mimi ninachowaambia vijana kwamba watii sheria bila shuruti, kwa sababu sasa hivi serikali imeshatoa warning sana, na tumeshawaambia wazazi wao wote wa vijana waache mara moja, watafute kazi za kufanya, wafanye vitendo vya uhalifu, ukabaji. Hiyo sehemu ilipokamatwa kwa matukio mengi, kwa sababu mpaka wanafunzi kupita sasa wanakuwa wanaogopa. Wanafunzi wanakwambia pale siku hizi zimekuwa kama TRA, ukipita lazima uache 500 1000, sababu wanawatisha kupigwa, kuporwa.
Sheha wa shehia ya Sokoni Kombo Ali Amer amekiri kukamatwa kwa kijana huyo na kutoa wito kwa jamii.
Mimi ushauri wangu naambia vijana wetu, sasa hilo zoezi litakuwa endelevu. Kwa hiyo katika sheria yangu nihakikishe sheria iko sawa na vikundi vyote vya uovu tunataka tuvisambaratishe.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, kijana huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi Mwanakwerekwe. Kutoka shehia ya Sokoni, wilaya ya Magharibi B, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Mwanaisha Bakari anakuja na taarifa ifuatayo.
Tatizo la ukosefu wa eneo la kufanyia mazoezi kwa vitendo kwa wanafunzi wa kada ya saikolojia katika chuo cha Zanzibar University ZU imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanafunzi hao. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wanafunzi hao wanaeleza namna wanavyokabiliwa na changamoto hiyo.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aweze kutatulia changamoto zetu hizi. Tuna matumaini makubwa sana. Changamoto ya mwanzo ambayo tunaitaka sisi kutatuliwa ni changamoto ambazo zimetukabili kwa upande wa practical. Kwa sasa Counseling Lab kupatiwa sisi wanafunzi wa counseling psychology, pia kufanyiwa personal therapy na matherapy mbalimbali ambao wametuzunguka tu ambao wanaendelea kusoma katika kozi hii ya counseling psychology, kuendelea kupatiwa mikopo kama sisi wenzao ambao tumepatiwa.
Kufuatia kuwepo kwa hali hiyo, Mawio amezungumza na makamu mkuu wa chuo Haruna Subuga na kutoa ufafanuzi.
Tumeshaamua kwamba hili jengo la engineering tunaondosha faculty nzima ya engineering. Sasa watabaki wao wenyewe kwenye jengo zima ya 4H, watafanyia practicals zao kwenye hilo jengo. Cha pili, tumeshaomba msaada kutoka kwa wenyeji kutoka Arabuni, wameshatupatia dola 15,000. Hiyo dola 15,000 wanaenda kutufanyia fanya maabara ya wanafunzi. Wanafunzi waambia wavumilie kidogo, kwenye semester mpya tutakuwa tumeshamaliza hizo shughuli yetu, wataanza kufanya practicals.
Nikiripoti kutoka Zanzibar University Kibele, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Shukran Mwanaisha Bakari. Wilaya mjini nako kuna yepi? Ridhiwana.
Baraza la Manispaa wilaya ya Mjini limevalia njuga na kuhakikisha ndani ya mji wa Zanzibar suala la uzururaji na ufugaji wa mifugo ya ng'ombe na mbuzi halina nafasi. Vijana wanne wameponea chupuchupu kwenda chuo cha mafunzo baada ya kulipa faini ya papo kwa papo kwa kosa la kuendesha gari la ng'ombe katika maeneo ya Kilimani ndani ya mji wa Zanzibar. Vijana hao wamekiri kwenda kinyume na kanuni za manispaa.
Kwa hili sisi tunakiri tumekosea, tunaomba msamaha, tunafuata sheria kwa kila kitu ambacho kuwa kinatakiwa ni serikali, wala hatutafanya kitu chochote ambacho kuwa kimekatazwa na serikali.
Tunajua ng'ombe wamepigwa marufuku mjini, lakini tumejua sasa tunaenda kosha.
Mwenyekiti wa kamati ya huduma za kijamii na mazingira Baraza la Manispaa Mjini Amuri Manga naye anaeleza jinsi walivyovinjari kupambana na yoyote atakayekwenda kinyume na kanuni hiyo inayolenga kuweka usawa kwa watu wote wakiwemo madereva wa vyombo vya moto.
Hawa wao tumewakamata barabarani pale ZSSF Kilimani Bar, wanavyosema wenyewe walikuwa wanakwenda kukosha ng'ombe. Wasiingize mbuzi na wanyama wengine kwenye maeneo ya mji, ni marufuku. Athari ya kwanza, kunakuwa kuna ajali, kwa sababu yale magari yao wanapotembea, basi inaweza ikasababisha ajali na gari nyingine. Ni ugomvi. Wenye ng'ombe sana huwa wanawatolea mapanga wale watu ambao wanakwenda kwa miguu na wanaotumia vipando vya maringi mawili. Ni uchafuzi wa barabara zetu kutokana na vinyesi, ambapo wale wanyama huwa wanajisaidia njiani. Suala la ng'ombe, punda, mbuzi na wanyama wengine, kwamba suala hili tumelipiga marufuku kikanuni kuingia mjini, haturuhusu kabisa. Ni washauri tu kwamba ng'ombe wanaweza kukosha kwenye maeneo ambayo tumewaruhusu nje ya mji. Hatua za sheria za faini za papo kwa papo zitawasimamia juu yao.
Nikiripoti kutoka Baraza la Manispaa Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii Kwa taarifa yake Masanja Mabula.
Kijana Hamisi Nyaga Ramadhani anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 20 anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa tuhuma ya kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7. Shehe wa shehia ya Kifundi Mariam Jawiri pamoja na mmoja wa mashahidi wa tukio hilo wanaeleza jinsi lilivyotokea.
Inapotokea kesi kama hii, tuwepo mbele kutoa ushahidi, kwa sababu ushahidi utakapokuwa haupo, ina maana kesi itafutika. Ili vitendo vikome, wazazi tuwe mwamko wa kuisimamia kesi mpaka itakapofikia.
Pia niliposikia kesi ya udhalilishaji, ikabidi mimi nikachukua hatua ya moja kwa moja kwenda kituo cha polisi kwenda kumripoti aliyetenda kosa. Nilipofika na ule mtoto akaeleza kama alivyonieleza mimi kule kwao.
Tukio hilo lililotokea juzi huko Kifundi wilaya ya Micheweni limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Juma Saadi Hamisi na kutoa wito.
Mtuhumiwa tayari ameshakamatwa, tunaendelea na upelelezi na sehemu yote upelelezi utapokamilika, mtuhumiwa huyo tutampeleka mahakamani kwenda kujibu shtaka lake hili la kumlawiti kijana wa miaka 7. Jumla ni kwamba tuko karibu zaidi na vijana wetu ili kunusuru vijana wasiweze kufanyiwa makosa haya ya unyanyasaji ambao sasa hivi ni tishio katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa ujumla, mashehe watoe mawaidha na mapadri kuepukana na haya na wazee tuwe karibu na watoto wetu.
Ripoti kutoka wilaya ya Micheweni hapa mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Masanja Mabula.